Very stupid.
Ngoja. Ah, hapana.
Hukua Unampea Vizuri kwa kitanda.
Ona huyu
Ati?
That's why he choose me.
mtoto.
Ati umesema aje?
Stupid.
Hakuwa anampea vizuri kwa bed. That's why he choose me. Yes.
Kai. Haki watoto si mmeharibika.
Yes. That is why.
Watu wangu, is your guy Brian Nyandikaah here mazee. Nimekuja hapa kuwaletea piece of umbea. So today niko na big story coming up. So kama huja subscribe mazee, remember to subscribe, share, like and also comment. Mazee, leo niko moto hapa. Leo kutawaka kuwaka mazee. So niko na rafiki wangu hapa mmoja amenitafuta for so long and leo nimepata opportunity ya kupatana na yeye na nataka mumuone atupe umbea wake tusikie itakuwaje. So director, niitie huyo msichana akuje hapa on set mazee. Karibia, kuja ukae hapa. Ni wewe tena Caro?
Mhm.
Uko aje?
Niko poa.
Siku mingi toka tuachane huko, ile siku ya prank ama nini ilikuwa?
Eh, tangu hiyo siku ya prank by the way.
Umeshindaje?
Hatujakutana tena. Umeshinda poa.
Mi niko poa pia.
Mhm.
Nimekuja hapa. Tumetafutana tafutana but finally leo nimepatikana.
Finally, eh.
Ni nini tena uko nao leo ama ni prank tena? Unataka kuni prank hapa?
Ah, si prank.
Nini mbaya Caro?
Eh, kiona mood haikai poa somehow. So nimekuwa nikiwatch hizi content zako za last last venye at least unasaidia these house girls, tuseme house managers, umekuwa kwa help sana, but pia unajua sometimes we have to look the other side ya employer, juu unajua pia hawa madem pia wanakwanga tu na vituko zao zingine, but mostly utapata tunatetea.
Okay.
Yes, kuna wale my employers pia hao si wazuri sana, ni wabaya, but kuna wale wote 100% iwezi kuwa ni wabaya.
Okay.
Kuna ile 10% utapata ni wapoa ama 1% they are good, eh? Na utapata madem nao ndio wabaya.
Okay.
Yeah. Like for my story, nimekuwa na huyu dem, tumekuwa tu tukiishi poa, tukifanya kazi poa. Nimekaa naye, ni mtu mwenye nimetrust sana. Nimekaa naye for 2 years now, it's 2 years. Yeah, ni 2 years exactly na some months. So of late niko na ni kama tushazoeana, yani kuna badilika badilika, yani unajua mtu akishaanza kuchange, of course you will know, uta notice tu something is not right.
Okay.
Ni mdem nimetrust sana sana sana, so niko na hey, akwendi poa, yani kuna vitu zinaanza kuchange change tu.
Hizo ni vitu gani? Hizo ndo nataka kujua sasa.
Yeah, like unapata nikimtuma arespond, anakujibu vifani, yani haiko tu sawa na kujibu venye tu anataka. But since ni mtu nimependa na nimemtrust, nikasema ah, maybe kuna vitu ana go through ataki kushare. You know, sometimes maybe anaenda through family issues, ako stressed up. Nikasema ah, wacha nimwachache kidogo kidogo.
Kidogo.
Ukimwambia nini kwanza, nikaanza kunotice when my husband is around, nikimtuma hataki kuenda, ana make facial expressions tu zenye nikaa hataki, yani when my husband is around mostly.
Na bwanako hakuwa anamwambia pia aende ama alikuwa anamtetea pia?
Anamtetea, so hapo ndio nikaanza kushuku like something is not right hapa, juu anaanza kumtetea ati oh, mwache nini. Nikimwambia maybe apike, ananiambia mi niende nipike, hadi husband anasema niende nipike. So niko na tu kuna vitu hazi add up. So ikafika mahali ndio nikasema no, hebu tu nichunguze hii story vizuri. Kuchunguza chunguza, so day moja nikasema acha nitoke then nirudi, nikawacha kwa nyumba wakiwa hivyo wawili. Mi kutoka nikarudi, hawakujua kama narudi immediately. Nawapata wako kwa kiti na nikawa wako koziko kozikozi, nikashindwa rada.
Kozi kozi.
Ndio nikawauliza, akasema ati nothing nothing. We after one week Mdemu akabeba mavitu ndo yeye akaenda, hakuniambia anything kanatoka nini. Nimeshtukia tu demu ameenda. The following day bwana akaenda. Sasa tumemaliza 2 weeks sijawaona na waja communicate, na try kumreach anasema tu ako sawa, na nikitry kureach huyo dem hashiki simu. So ndio maana nilikuwa nimekupea namba at least to try kureach huyo dem tujue is she with my husband ama nini na happen, juu ye hashiki simu but my husband anashika, anasema tu he's okay. Ndio nilikuwa nataka kujua maybe kama mliongea akasemaje.
So venye nilipea namba, nilienda nikam WhatsApp tuka communicate, nikamwambia venye yeye ni mpoa maybe as in like nilimkatia. So like sahii ni 6 days hivi though okay hajakubali, lakini ameniambia nataka kuja to meet one on one tuonane, si hata DP sikuweka.
Itakuwa better.
So leo anakuja hapa, anakuja kunimeet for the first time and anajua mimi nataka kukaa boyfriend wake, unaona? So nataka kujua, nataka akuje hapa nikae tu ni kama ni ukweli namkatia, tuko na yeye, alafu utachip in. Sasa kenye utafanya sasa, naona hiyo gari iko hapo, utaenda ujifiche na hapo nyuma, alafu pia we director kenye itafanya tukimaliza hapa, unaona kwa hiyo mti hapo bro, utaenda usimame hapo and ujifiche, umake sure hata kuona.
Okay.
Ni sawa director? So nataka akuje hapa, tunataka tumpate hapa red handed, tujue kama ni yeye ako na bwanako ama nini inaendelea, kwa sababu venye ananichatisha.
Nawashuku sana.
Lakini mbona ananichatisha kama ni mtu wako single? Juu ananiongelesha hapa silali.
Ai. But nawashuku sana.
Silali.
So unajua maybe anakuchatisha usiku ama mchana juu.
Usiku mostly. Usiku mostly.
Sa lakini mi nawashuku tu sana.
Nawashuku.
Eh, juu yeye tuseme yeye alitoka leo na bwanangu akatoka kesho yake na ashiki simu yangu kabisa huyo dem.
Na nimemwambia leo nataka kumsurprise. Aha. Kesho yake. Oh, so nimemwambia nataka kumsurprise. Acha tuone venye kataenda. Ni sawa? So kenye unafanya, wewe enda kwa hiyo gari hapo nyuma.
Okay.
Ni sawa?
Sawa, sawa.
Haya.
Ala, ulifika saa ngapi?
Eh. Mimi nimekuwa hapa toka kitambo mazee.
Poa?
Niko poa. Uko aje? Uko poa kabisa. Kuja tu ukaa hapa. Ah, kuja ukaa hapa basi.
Hapana.
Nataka ukaa hapa.
Eh,
Sawa, kuja ukaa hapa tu basi. Uko aje?
poa.
Mimi niko poa.
Mm.
Nimekuwa nikikungoja hapa.
Mhm.
Ah. Mazee, najua nilikuwa natafuta tu nikuone tu one on one naona kaaje.
Okay, si umeniona.
Uh-huh.
Mm.
So
Hadi wewe nimekuona unakaa poa.
mimi nakaa poa.
Mm.
So unaona aje tufanyie mambo?
Hii mambo. Okay.
Nikupeleke kwa nyumba tukae huko.
Eh, bebe, mbona umenileta huku?
Hapa ndo ungepata direction vizuri ukikuja hivyo. So lazima ningekuleta hapa.
Mbona?
Si place ndio inakaa tu fiti yenye ungekuja hapa at least tu.
Hapana, mi nilikuwa nataka tuende kwa nyumba.
Nyumba yetu inarenovatiwa, so hatungeenda hapo.
Oh, inarenovatiwa.
Eh, so tuliambiwa tukae kwanza nje kidogo tuone venye itakuwa.
Okay. Ni sawa, haina shida.
So leo nilikuwa nataka kukusurprise.
Mhm.
Sasa sijui itakuwaje.
Ulikuwa unataka kunisurprise na nini?
Sasa nikikwambia unajua nitaharibu.
Okay.
Mbona unakaa tu poa.
Thank you.
Siwezi ona vibaya tukikaa na wewe kabisa. Sasa nataka ukae hapa ufunge macho. Ni sawa?
Sawa. Mhm.
Ukishafunga macho, ndio nikupee surprise nataka kukupea.
Sawa.
Sasa kuja ukae hapa basi. Funga macho. Kabisa kabisa ufunge macho.
Nimefunga.
Uko sure umefunga macho?
Mm.
Eh?
Eh.
Uko sure umefunga macho?
Mm.
Funga macho na kuambia nakupea tu saa hii saa hii. Ni sawa? Sasa nataka in a count of 3 2 1 fungua macho.
Mzi. Umekuwa?
Nimekuwa kwa nyumba yangu.
Na unanisimamia, umekuwa wapi?
Eh, na kusimamia kwani utafanya?
Kaa chini.
Sikai.
Kaa chini.
Sikai.
Ngoja ngoja Caro.
Sikai.
Kaa chini.
Ah, si wewe
Sikai.
Shida yako ni gani wewe?
kaa hapa, kaa hapa. Kuja ukaa hapa kwanza.
Kwani unataka kujua shida yangu?
Kaa tu hapa.
We.
Mimi kuja ukaa hapa.
Hebu kaa hapo chini. Yaani ni mtoi.
Unamjua?
Mm.
Unamjua kama nani?
Hebu leta simu kwanza.
Simu gani?
Where is your phone?
Leta simu.
Ulinipea?
Leta simu, nitaka kuangalia kitu.
Ulinipea simu?
Leta phone yako.
Ulinipea?
Ngoja, ngoja.
Umekuwa wapi hizi 2 weeks?
Ulinibuyia simu?
Umekuwa wapi 2 weeks?
Kwa unataka kujua? Okay, nilikuwa kwa nyumba yangu.
Kuanzia lini?
Unataka kujua bado?
Kuanzia lini kwa nyumba yako? Kuanzia lini? 2 weeks umekuwa wapi na call hushiki?
Unataka kujua nini? Kwa lazima nishike call zako? Lazima nishike.
Ngoja, ngoja, nyamaza hapa.
After 2 years hivi ndio unaongea.
Ngoja, ngoja.
Eh.
Quincy.
Utakunya kuwa na bwana, si ndio?
Quincy, Quincy, kuna kitu sielewi hapa.
Huyu mtoto.
Huyu ni nani?
Huyu mama hadi mi simjui, hadi sijui ni nani.
Haujawahi ona huyu mama?
Ah, sijai muona. Mi hadi simjui.
Uko sure?
Niko sure 100% sure simjui.
Ulinipea namba wrong ama ndio huyu hapa hivi?
Ndio huyu, unaona hivyo venye anajipiga piga anajua makosa yake.
Ah, mi sikujui.
Venye ako na sauti hivyo, anajua makosa yake huyu msichana.
Makosa gani?
Mwambie alete simu.
Makosa gani?
Simu yako iko wapi?
Mwambie akupatie simu.
Sina simu.
Si tumeongea na wewe na simu ukikuja hapa.
Sina.
Umeacha wapi simu?
Si nimewaambia sina simu.
Nikuulize. Uko sure ni huyu msichana?
Si ni yeye surely. Si ni Quincy. 2 weeks hajakuwa home. Na mcall hashiki simu yangu, nguo zake haziko na Baba T hayuko. Alitoka leo, Baba T akatoka kesho yake. Muulize Baba T ako wapi huyu mtoto mdogo huyu, sijui shida yake ni gani.
Baba T ni nani? Baba T ni nani?
Na nilijua kuna kitu na nika uko na juju wewe.
Kitu gani?
Ehe.
Baba T ni nani?
Kitu gani?
Mhm.
Baba T ni nani?
Ongea.
Si uongee, Baba T ni nani?
Yeah.
Baba T ni sina simu.
Ongea mulete simu.
Okay, Baba T ni nani?
Baba T ni husband wake.
So unajua msichana?
Okay, acha niseme basi ukweli. Ni boss wangu huyu.
Boss, na 2 weeks umekuwa wapi? Sasa ndio unasema boss na umesema kimama. 2 years. Quincy nimekuchukua 2 years ago.
People change, people change.
Saizi. Okay. So you change with my husband.
Yes.
Hey, hey.
Sasa nikuulize, ulitoka kwa hiyo nyumba ukatoka na bwanake?
Okay, bwanake alikuwa interested na mimi.
Ni nini mnafanyanga na yeye?
Kwa unataka kujua?
Ngoja, ngoja.
Hai, nafanyanga na
Nataka
Unataka
bwanako.
ngoja, kaa hapa chini kwanza.
kujua?
Sitaki mambo ya vita hapa chini.
Kai. Hey, guy, unataka kujua? Unataka kujua kitu yenye unafanyanga na bwanako?
Sasa Baba T ni nani kwako?
Unataka kujua? Husband wake.
Na wewe?
Mimi nilikuwa maid.
Sasa saa hii ni nani kwako?
Baba T amenichukua.
Eh. Caro. Ni nini uko unafanya yenye huyu msichana anamfanya best mpaka bwanake ameenda?
Thank you. Naweza kujibu hiyo swali. Bwanake aliniambia hamuoshangi manguo, hajui kupika.
Sio kazi nilikuwa ndani ya house manager mwenye alikuwa anakaa kwa nyumba.
Yes. Yes, but sometimes I was free.
Ngoja, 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 ngoja.
Unajua nini mtoto?
Sikia, tulia, tulia. Kaa hapa. Kupigana si solution unajua. Eh?
Nitafinya huyu mtoto.
Nifinye, kwani unangoja?
Imagine nitamfinya.
Nifinye. Ai, nifinye kwani mimi ni avocado? Nifinye.
Sasa nikuulize, acha nimuulize swali moja.
Thank you.
Ingekuwa ungemhandle aje sasa?
Si hata hivyo, umekuja hapa kama nani kuja hapa? Nikikuleta hapa.
Mimi
Uh-huh.
your babe.
So tukiwa tuna chat na wewe, bwana huyu alikuwa kwa nyumba.
Alikuwa amelala.
So analala, wewe unanichatisha.
Mm.
Hivyo ndio umekuwa ukifanya?
Mm.
Eh. Umelala na bwana huyu mara ngapi kwa nyumba yake huyu akiwa huko?
Mara mingi.
Ngoja.
Sure.
Tulia tu, kaa tu chini.
Yes. It's true.
Uko serious?
Yes, I'm serious.
Huyu mtoto ako sawa?
Wewe acha nikuulize wewe pia. Bwanako amekuwa akikuhandle aje?
Amekuwa tu sawa. Si nimekwambia all this time amekuwa tu sawa, but penye mimi nimeanza kuwashuku hawako sawa, nikimwambia afanye kitu anakataa na anatetewa. Nikimwambia apike anakataa na unapata anatetewa. Nikaanza kusema something is not right here. Then nikakwambia hiyo time venye nilitoka, nikatoka nikajifanya tu nimetoka nimeenda, kurudi nawapata wako cozy cozy, yani wako touch touch. Nikamuuliza Shida yako ni nini? Juu sikuwa nataka cause drama. Nikatulia juu nilikuwa nataka kujua nini na happen katikati ya hawa wawili, juu huyu ni mtoi. Nini na happen katikati ya hawa?
Umesema uko na miaka ngapi?
20 years.
20 years. Umeamua kuanza kuiba mabwana za watu sahi?
20 years Ushajua kwanza kulala na mabwana za watu.
Si kuiba or kulala na bwana wa mtu. Aliniambia ananipenda. Yes, nikapendeka.
Ukapendeka, si ndio?
Niliingia box.
Haukuwa na hata roho utu su useme tu ni bwana wenyewe.
Si kwamba nikuwe na utu. Mbona?
Nani alikuleta kazi hapo kwa hiyo nyumba? Nani alikuleta kazi huko?
Her husband.
Ni bwanake alikuleta?
Yes.
Wewe unasikia story place imeanzia? So akimleta hapo maybe alikuwa na mission zake, unajua.
Na smile tu.
Mbona nisismile? Lazima ni smile juu niko na yeye. Yes.
So umekuwa ukimtaka kutoka kitambo ama ni nini?
Tulikuwa tunatakana, tulikuwa tunatakana.
Mlianza kutakana lini? Eh?
I can't remember.
We.
Wewe ngoja, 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 ngoja.
Ah, nitafinya huyu mtoto. Acha tu
Unajua,
Nifinye.
nimfanyie vinya nataka huyu.
ngoja, unajua unaweza pata watu unaweza pata watu hata walijuana before hata wewe ukuje.
Acha nimfanyie vinya nataka huyu.
Acha
Acha kusema hivyo, Brian. Acha kusema hivyo.
Sasa umesikia anasema
Please, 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 please.
kwanza, you are very stupid. You are very
Stupid.
ngoja.
stupid. Juu hata Hukunampea Vizuri kwa kitanda.
Ah, hapana.
Ona huyu
Ati?
That's why he choose me.
mtoto.
Ati umesema aje?
Stupid.
Hakuwa anampea vizuri kwa bed. That's why he choose me. Yes.
Kai. Haki watoto si nimeharibika.
Yes. That is why. Thank you.
Umesikia kitu kweli?
Siwezi ongea tena.
Eh?
Huwezi
Siongei tena from hapo.
Umesikia maneno?
hatuongei tena, mbona uongei?
She's just like my little sister. So, acha tu tuongee. Wacha tuongee na yeye sasa nijue anatakaje.
You are wrong, my.
Sawa, mimi siongei sasa, ongea.
Juu venye naona anajipeleka, temper yangu ni mbaya, naweza fanya kitu mbaya na sitaki kumhurt.
Just hurt me. I don't have a problem.
I know she has feelings.
Hurt me, man.
So, wacha tuongee tu poa kama watu wamekomaa. 18 and above. Is it okay? Shida yako imekuwa nini kwa hiyo nyumba? Huku nje hakuna maboi, kuna time nilikukazia.
Nataka kujua shida. Let me tell you something.
Okay.
You are stupid. You are stupid, man. Do you know why I'm telling you you are stupid? Do you know why?
Okay, why?
Do you know why?
Why?
I don't want to hurt you.
Ah, sema, sema.
Sema.
Hiyo nimenileta hapa.
Sema.
Okay, bwanako aliniambia haumpeangi, akikuomba unamnyima. Unaona?
Kunyimana ndio unaanza kuita na wanawake wa watu stupid.
Yes, that is why.
So, wewe unampea kabisa anaridhika.
Eh. Even you can't cook for him, your husband.
Wewe kaa chini.
Acha nikwambie.
What?
Ngoja, ngoja.
Chakula sio kupikiana peke yake, okay?
What will you do?
Eh?
No, Brian, leave her. Let me beat her.
Ah, unajua mimi sijakuja hapa mpigane.
Let her beat me.
Hapa hapana, sijakuja hapa mpigane. Ngoja, ngoja. Ah ah. Sijakuja hapa mwanze kupigana. Eh? Ni sawa?
But kila kitu anasema it's a lie.
It's a lie.
It's a lie.
How can it be a lie?
So ulikuwa unampeaga?
Hiyo ni bedroom matters.
Sasa unajua ni yeye ametoa bedroom matters maybe akampelekea.
Hiyo ni shauri yake. Kila mtu ako na manners yake. For me, siwezi toa my bedroom matters outside. Hiyo ni shauri yake. That's her issues or that is their issue. Yeah. That is not my issue, by the way. For me, my bedroom matter is my bedroom matter. Siwezi nikaitoa nje. Ikwe nampei, ikwe simpei, hiyo ni privacy yangu.
We.
So Kaya ameambiwa hivyo and most men wanasemanga hivyo umpatie.
Sasa unajua.
So it means she's cheap. Utaambiwaje tu na unajua huyu mtu ako na mwanamke anakuambia ati I'm paying.
Who tells you I'm cheap?
You're cheap.
I'm not cheap.
You are cheap.
Neither do you.
Unajua huyu mtu ako na mwanamke na ako na mtoto na unajigive in, unajipeana tu.
Alinipenda nikapendeka.
Uko sure unapendwa?
Unapendwa juu ya hiyo ama unapendwa?
Si ati napendwa juu ya hiyo.
Na ujue unaongea na mwanamke wa mtu wewe, na ujue unaongea na mtu mwenye umemchukulia bwana.
So what will you do? What will you do?
So watch your mouth. Kabla nikanyage, watch your mouth.
How can I watch my How can I watch my mouth?
Watch your mouth. Utaniongelesha venye unataka.
How can I watch?
Sasa unajua kuna kitu.
Utaniongelesha venye unataka wewe.
Nitakuongelesha, utafanya?
Hutaniongelesha venye kufinya.
Utafanya? Utafanya? Finya! Ai, kwani
Ngoja, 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 ngoja.
Nitakufinya, si ndio?
Eh?
finya? Ai,
Ah, we kaa tu hapa chini.
We, ujue unaongea na
kwani nakuogopa?
Eh?
bibi ya mtu wewe.
Ngoja, ni sawa.
Ai, kwani utafanya? Bibi ya mtu na dia uko na ekwa hao.
Sasa unajua ngoja.
Sasa wewe kijiangalia unakaa bibi ya mtu.
Sikuwaijua unaweza kosa kuni appreciate kwa life yako wewe.
Hey, why should I appreciate you?
Ukiniangalia na kaa mimi si bibi ya mtu, si ndio?
Ai, wewe si bibi ya mtu.
Amko nionyeshe venye wanakaanga. Wanakaaje?
Bibi ya mtu anakuwaga aje?
Anakwanga amebeba.
Amebeba nini?
Kwani hujui
Director, nani amebeba, eh?
kitu mwanamke ubeba?
Nataka unionyeshe hizo vitu zenye unasema za wanawake.
Ndo hizi, ndo hizi.
Hizi.
Eh, hizi.
What is that? Nionyeshe!
Kwani hujui? Huoni? We ni dem, umesikia?
Ona venye mtoto.
Ngoja.
We ni dem.
Sasa huyu ni demu ama ni mama T?
Nionyeshe.
Wewe ni mama T ama ni mtoto ako na babaka ama ako na wewe?
Tena uko kabisa kunisimamishia hivyo.
Ngoja, ngoja, ngoja. Ah ah.
Kwani
Unanisimamishia mbele.
Unajua mnapigana hapa mtaharibu. Eh? Mtaharibu. Kuja hapa, kuja.
We.
what will you do?
Eh?
Utafanya?
Kuja, kuja, kuja hapa.
Utafanya? Okay, go on. Do your worst. Do your worst.
I can do
Ngoja, ngoja.
Come and do your
Hapana, hapana.
my worst.
worst. Yes, come and do your worst.
Hapana.
Come and do your worst.
Hapana. We, kuja hapa.
Nitakuokotea mawe wewe, nitakupiga.
We, no, no, mbona unajua una bibi wenyewe unakosea?
Kwani atafanya?
Eh?
Nikimkosea ni shida yako ama ni yake?
Si Eh.
Hai, ni shida yake. Hai.
Sasa wewe una date watu wangapi?
I don't care. I don't care. Kama na date.
Huoni hata huruma?
Mbona nimuonee huruma? Hai?
Una feel poa mtu akilia hivyo?
Yes, I feel good because I have him.
Director, unaona huyu?
Niko na yeye aliye. I don't care.
Unajua kuna mtoto analisha.
Do I care? Kwani mi ndio si bibi ya mtu? Pia mi ni bibi ya mtu.
Na si ungetafuta bwana mwingine except bwana wake.
Mbona nitafute bwanake na tulikuwa naye kitambo?
Unajua kuna mtoto analisha.
Pia mi niko na mtoto. Niko na mtoto na tulizaa naye nikiwa form 1.
We.
Yes. That's the reality.
Hebu rudia kitu umesema kwanza.
You heard me right, yeah.
Sijakusikia, nimesema urudie kitu umesema.
Umenisikia. I can't repeat myself.
Yaani umesema uko na nini? Ngoja, ngoja, umesema uko na?
Niko na mtoi.
Umeenda kwa huyo umehama tu 2 weeks ago. Mtoto umetoa wapi?
Tulizaa naye nikiwa form 1.
Ukiwa?
Form 1.
So mmekuwa mkijua, ngoja, ngoja.
Tunaweza kufanya sijaifanyiwa kwa maisha wewe.
Ngoja, ngoja, ngoja. Ngoja, ngoja. Director, fanya aje? We, cut, cut tu.